Na vijana wachapakazi kabisa, wa vijana wazalendo wa taifa hili la Tanzania. Mambo vipi bro?
Shwari brother, inakuwaje?
Kama kaa, unaitwa nani?
Bomba kabisa. Naitwa Lawrence Peter Limwata, wenyewe wananiita Yani Kibanga la Litombo, mtu ya Kongo, hold midfield ya Dar es Salaam Young Africa.
Hatari, hatari, hatari. Sasa brother, una majina mengi mpaka nimeshindwa kukariri lipi.
Basi tuondoke na hili Lawrence Peter Limwata nilopewa na wazazi wangu.
Lawrence Peter Limwata. Kuna swala zima la sensa mbele yetu hapo tarehe 23 Agosti. Najua unalifahamu vizuri sana.
Ni sahihi kabisa, natambua kwamba taifa letu linaingia kwenye sensa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu.
Naam, sasa wewe kama Ali Limwata, majina mengi sana, Kontawa, una kitu gani ambacho ulichokitarajia kwanza?
Kikubwa mimi najua taifa limetangaza tuko kwenye sensa, na matarajio yangu ni kwamba sisi kama Watanzania wote tunapaswa tujitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa ili kuweza kujua idadi yetu na ili serikali iweze kupanga bajeti. Tunajua hata kwenye familia unapoacha bajeti asubuhi lazima ujue kwamba naacha bajeti ya watoto watano kwa sababu unajua una watoto watano. Na serikali imeleta sensa kwa maana yake iweze kujua kwamba wananchi wake ni wangapi, ili hata wanapokuwa kwenye bajeti waweze kutambua kwamba bajeti hii inaenda kwa ajili ya kuwahudumia watu kadhaa.
Naam, brother, mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sande Lazima.
Sande Lazima.
Ya.
Na wewe sensa unaifahamu?
Naifahamu sana.
Unaifahamu vipi?
Naifahamu kwa maana ya kwamba tunatakiwa watu wote tuhesabiwe. Na maana serikali imetenga bajeti yake kwa maana kwamba hata shule watu wanafunzi wanatakiwa wawepo nyumbani ili tufanyeje? Tufanye sensa. Kwa hiyo katika hili zoezi la sensa tunataka tushirikiane au tuwahamasishe na watu wengine wajue umuhimu wa kuhesabiwa. Siku hiyo za watu wakifika pale watoe idadi kamili ya watu ambao wanaishi katika makazi, kwa sababu najua watu watapita pale. Lakini kuna watu wengine ambao sometime wanasema bana sitaki kuhesabiwa, lakini kwamba unapoteza takwimu ambazo zinatakiwa. Natakiwa wewe uhesabiwe, wewe na familia yako katika kila kaya. Maana yake kwamba wewe una familia, labda mimi na mke wangu na watoto wangu wote wahesabiwe pale. Kama ukificha, maana yake watu watatoa takwimu ambayo haipo. Si ndio hivyo blaza?
Naam, na una wito gani sasa brother kuelekea siku nzima ya tarehe 23 Agosti? Wito kwa jamii, kwa serikali na vitu kama hivyo.
Mimi wito wangu hususan ni kwa vijana. Unajua mimi ni kijana na najua vijana ndio tunakuwa tuna changamoto nyingi. Vijana tumekuwa watu wa kupinga pinga sana. Wito wangu hususan kwa vijana, siku hiyo ya sensa ya tarehe 23, kwanza tuzingatie kuwepo kwenye majumba yetu. Na kama itatokea mtu umeenda kazini, basi uache data zako ili yule mtu anapokuja apate data zako, kwa sababu tutahesabiwa katika nyumba uliolala siku husika. Kwa hiyo wito wangu ni kuomba vijana na Watanzania wote, hasa washabiki wenzangu wa Dar es Salaam Young Africa pia, tujitokeze kuhamasishana kama tulivyohamasishana kwa ajili ya kwenda kulipokea kombe letu, na ile jambo la sensa tunatakiwa tuhamasishane pia ili tuweze kushiriki katika hili zoezi la sensa ili serikali yetu iweze kuwa na idadi yetu kamili ya Watanzania tuliopo. Kwa wito wangu ni huo tu kwa Watanzania, tujitokeze kushiriki. Lakini pia niwaombe nyie waandishi muendelee kuhamasisha jambo hili. Inawezekana mimi nikawa ninafahamu lakini kuna wengine hawafahamu. Kwa pia tuendelee kuhamasisha Watanzania ili mradi tuweze kujitokeza siku hiyo kwenye sensa tuweze kuhesabiwa.
Mzungumzie Mama Anna Kilave, unamzungumzia kwenye engo ipi kuhusiana na swala zima la sensa?
Kwanza mimi hivi ninavyokuambia nimepata taarifa hii ya sensa pamoja na kusikia kwenye vyombo vya habari na taarifa mbalimbali, lakini mbunge wetu wa jimbo la Temeke Doris George Clave pia tumekuwa tukiona, japokuwa yeye aje, lakini tumekuwa tukiona jitihada zake, na hivi tunavyoona pia gari ameweka, na mara kwa mara wanakuja watu kutoka kwenye ofisi yake kwa ajili ya kuwahamasisha Watanzania, kuwahamasisha wakazi wa jimbo lake la Temeke kwamba tujitokeze siku ya sensa ili tuweze kuhesabiwa. Kwa sisi tunamshukuru mbunge wetu pia kwa hii jitihada anayoonyesha, lakini ni kwa jinsi gani mbunge wetu anaonyesha kwamba anaunga juhudi za serikali yetu katika mambo ambayo yamepangwa kwa ajili ya kutimiza malengo ya nchi yetu.
Unamzungumziaje Mama Kilave na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ninashukuru sana kwa sababu kwa bahati nzuri kwamba hatujawahi kupata viongozi wanawake dunia hii tangu imeumbwa katika nchi yetu sisi ya Tanzania. Lakini tumejaliwa tumepata rais mwanamke, lakini tumepata mwanamke mbunge wa jimbo la Temeke Dorothy Kilave kwa mara ya kwanza, na ambayo mwanamke yule ni shupavu. Sisi tunasema kitu tunategemea ingewezekana hawa wanawake wapewe nafasi zaidi, kwa sababu wanaongoza vizuri. Wanaongoza vizuri kwa maana ya kwamba hata huyu mama Kilave unaona yeye amekuja muda mrefu, amekuja muda mchache, lakini kwamba amefanya vitu vikubwa.
Sisi sasa hivi Kilakala tuna mambo mengi ambayo tumeyapata. Tuna soko, tuna zahanati, tuna barabara mzuri, lakini hii zote kwa sababu gani? Za marais pamoja na huyo.
Cha Tatino, subscribe, share na kulike kupitia Mikono Salama Online TV, na hii ni door to door, mlango kwa mlango mpaka watu wahesabiwe ifikapo Agasti 23. Mama, habari yako?
Nzuri sana.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Mariam Seif Selemani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matumbi, kata ya Temeke, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. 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 Hongera sana mama.
Asante sana.
Wanawake sasa hivi mnaupiga mwingi.
Kabisa, wanawake tukiwezeshwa tunaweza.
Tukianzia ngazi ya uraisi kuna mama bungeni hapa jimbo letu la Temeke, kuna mama Dolos Kilave, na wewe pia huku mwenyekiti. Sasa mama, kuna swala la sensa liko mlangoni kwetu. Unauelewa upi kuhusiana na sensa?
Kwa bahati nzuri mimi ninaelewa zaidi kuhusiana na swala zima la sensa.
Ndio. Ndio.
Sensa ni kwa faida ya Watanzania wote, kwa sababu bila kuwa na idadi maalum ya wananchi ambao unaongoza unashindwa kupanga maendeleo.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo sensa ni kwa maendeleo ya kila mwananchi,
Ndio.
na bila kuwa na idadi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo lazima tufikie malengo, lazima tuwe tumehesabiwa.
Kabisa, hata wabunge wanapo, ndio. Ndio.
Na kwa upande wangu, wananchi wangu wote wamepata taarifa ya sensa, wako tayari kuhesabiwa na kutoa ushirikiano wa hali ya juu.
Ndio.
Na imani katika mtaa wa Matumbi kutakuwa hakuna tatizo la aina yoyote.
Ndio. Ndio.
Wananchi wote wanauelewa wa kutosha kuhusiana na swala la sensa.
Ndio.
Lakini pia walitoa ushirikiano katika zoezi zima la anwani ya makazi, limeenda vizuri, limeratibiwa vizuri na kwa ufanisi mkubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunaendelea na zoezi la uchanjaji wa chanjo ya COVID-19 ambalo nalo tunafanya nyumba kwa nyumba, na hatimaye tumeweza kufikia malengo ya uchanjaji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
COVID-19, ndio. Hongereni sana. Kabisa. Ujanja ni kuchanja.
Ujanja ni kuchanja.
Na mama ameelezea kiundani zaidi mpaka nakosa kitu cha kumuuliza. Sasa mama, katika Agasti 23 kuna zile nadharia potofu watu wanazo kwamba tukihesabiwa tunapunguza miaka yetu ya kuishi, wengine wanahili kutokana na makabila yao, wengine wanaogopa kuhesabiwa. Watoe hofu kuhusiana na Agasti 23.
Kama nilivyotangulia kukueleza awali kwamba wananchi wangu wanauelewa wa kutosha kabisa kuhusiana na zoezi la sensa na wako tayari, na sitarajii kama hivyo vitu vipo katika mtaa wangu, labda katika mitaa mingine au wilaya mingine na mikoa mingine, lakini katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Temeke, mtaa wa Matumbi, na imani watu wangu wote wanauelewa wa kutosha, na hili napenda kuhakikishia kwamba watu wote wanauelewa wa kutosha, wako tayari kuhesabiwa na wanasubiri tu siku ifike, muda na wakati wahesabiwe ili malengo ya taifa yatimie.
Ndio. Matumbi. Mwenyekiti wa Matumbi, mama umeupiga mwingi sana.
Asante sana kijana.
Hongera tena. Naam, sasa wakati tunaenda kufunga, kitu gani ambacho natamani sasa kuwashauri serikali waboreshe kuhusiana na swala zima la sensa?
Nashukuru sana. Kwa kweli mimi nadhani serikali ina mipango madhubuti ambayo kila baada ya miaka wanafanya, kila baada ya miaka 10 wanafanya ujumuishi wa kujua tuna watu wangapi ili kujiwekea malengo ya miaka ijayo.
Ndio. Miaka 10. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani hamna cha kuongeza.
Ndio.
Muhimu ni kwamba ni sisi wenyewe tu, kwa sababu elimu ambayo imetolewa kwa kweli ni kubwa, na wananchi asilimia naweza nikasema 90 wanauelewa kuhusiana na swala zima la sensa.
Ndio.
Kwa hiyo nipongeze serikali na wizara husika kwamba wamefanya kitu makini, wamewafikia kila mmoja kutambua zoezi zima la sensa kwa kutoa vipeperushi, kutoa elimu kwenye tamasha, kwenye makongamano, kwenye mikutano.
Ndio.
Kwa kweli na imani kila mmoja anatambua umuhimu na anajua zoezi hili lina faida gani.
Ndio. Na tupo na mwenyekiti bado wa Matumbi. Sasa tukianzia ngazi kuu ya serikali kuu, Mama Samia, rais na mbunge wetu, una nini cha kuambia?
Kwa kweli mimi nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ni mama anatambua changamoto za kila mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo tunaipongeza kwanza serikali yetu kwa kuwa na mama ambaye anachapa kazi, mbunifu, anaupiga mwingi kwa kila sekta.
Chapakazi, mbunifu. Ndio.
Lakini hali kadhalika pia nampongeza mbunge wetu mama yetu Dorothy Kilave, hatujafanya makosa kumchagua. Yuko makini, anatetea wananchi wake na maendeleo tunayaona kiufupi. Kwa kweli anastahili kupewa sifa na mimi nampongeza kwa asilimia zote, nampongeza halali, anahangaika na wananchi wake wa Temeke. Na sisi pia tulimuomba kuhusiana na barabara zetu hizi za ndani, faida tumeiona, mpango upo na zoezi linakuja na mitaa yetu itapata kuwekewa lami na kupitika kwa urahisi.
Ndio.
Kwa hiyo nampongeza sana na namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya ili aweze kutuhudumia vizuri wananchi wake wa jimbo la Temeke.
Mwenyekiti wa Matumbi, nimetoka kupiga naye stori nyingi sana, natumaini umeenjoy. Wakati mwingine tukimhitaji mama tutakuja.
Karibuni sana, nimefurahi uwepo wenu na niwaombee kwa Mungu pia muendelee kuwa na afya njema ili mutekeleze majukumu yenu kama mlivyojipangia.
Ndio. Amen.
Karibuni tena na tena. Tuna zoezi la usafi, tunawaalika mje, manake usafi pia ni muhimu katika mtaa wetu na kata yetu na wilaya kwa ujumla.
Ndio. Kabisa.
Mheshimiwa Jokate Mwegelo anapambana sana kuhusiana na zoezi zima la usafi katika wilaya yake ya Temeke na wilaya yetu kwa ujumla.
Mwegero. Ndio. Asante sana mama.
Shukrani.
Naam, naitwa Temperature Tatino. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV ili upate update au taarifa zote mpya zinazotoka hivyo hivyo papo hapo, yani subscribe, share, like na comment, pia share kwa wengine. Asante sana.